Shamba wako mbona ulikuwa unanipa sasa? Ulikuwa unanipea nini?
Nini nilishai kukupa? Unanitumia unavyohitaji. Ulikuja na upumbavu wako na usitegemee kama simpendi mume wangu.
Nyinyi wote mbwa. Malaya nyinyi.
Tusamee bure mwanangu. Haina noma, tusamee bure. Mwanangu samahani, samahani kwa sababu haujapenda kuchukuliwa video. Tusamee mwanangu, lakini kutokana na mazingira ya usalama na nini ndio maana tunafanya hivyo. Sawa. Pointi ambayo tuko nayo hapa mwanangu, mshikaji hapo namfahamu. Umeona? Mimi kwa majina naitwa Zompa. Mimi ni content creator, lakini pia nimebezi sana kwenye kutatua migogoro ama changamoto ambazo zinahusiana na masuala ya mapenzi ama ndoa. Umeona bwana? Kwa situation ambayo tuko nayo, mshikaji aliona kipindi changu, aliweza kunicheki. Akaniambia bwana mwanangu, mimi nina changamoto yangu ambayo inafanana na vitu ambavyo wewe unafanya. Umeona? Ya mimi nimetoka Dar es Salaam, nimefika hapa nikamcheki mshikaji. Kwa bahati nzuri tumeweza kuonana naye, lakini akaniambia bwana, pia mshikaji mwenyewe ni mstaarabu pia na niweza kuongea naye. Umeona? Sasa hiyo ndio sababu umefanya nini? Sisi tumekuita wewe hapa. Tushapiga story na mshikaji, ametueleza situation nzima ambayo nyinyi mko nayo. Sasa tukamwambia sasa sio vyema tukazungumza tu na wewe peke yako. Acha tumuite na mshikaji naye pia tuzungumze naye.
Nyinyi kama wakina nani?
Ya, ndio maana narudia tena maelezo yangu.
Nyinyi kama wakina nani?
Kwa swala ambalo mimi ni content creator, jina langu naitwa Zompa. Na kipindi changu kiko YouTube, umeona? Content ambazo mimi wanafanyaga na dili na masuala ya mahusiano ama ndoa. Kwa hiyo tunadili na masuala kama hayo ya kutatua migogoro na nini changamoto katika swala zima la nini la mahusiano. Ndio maana mshikaji amenifesi, amenieleza kutokana na tukio lenu. Umeona bwana? Bwana mimi nimekuta message bwana, mshikaji anaulizia mimba kwenye simu ya mke wangu. Imenichanganya. Baada ya kumfesi mshikaji naye pia ameshangaa kwamba alikuwa hajui kama mwanamke anaishi na mwanaume ndani. Umeona bwana? Sasa mshikaji ametutafuta sisi sio kwa ubaya, kwa lengo la kupata suluhishi la hili jambo, kwamba ikiwezekana tukutane hata na huyu mwanamke naye pia aje hapa, umeona, ili yeye ndo aje sasa aseme. Umeona kwamba jambo tunalimaliza vipi. Si mwanangu, tupo katika kusuluhisha tu mwanangu, na sio kwa ubaya. Soma. Ya, kwa mimi nafikiri mwanangu, tukio unalifahamu. Sasa sijajua wewe katika mazingira yako katika kukutana na yule mwanamke kwamba ulikuwa unajua anaishi na mtu ama ulikuwa haujui.
Mimi naomba niongezee hapo.
Ndio.
Yule mwanamke nimekutana naye katika mazingira tu ya kawaida.
Ndio, mshikie maiki mwanangu.
Nadhani umenielewa. Nimekutana naye kwenye mazingira ya kirafiki.
Ndio.
Kama watu wengine wanapokutana na watu wenzao kwenye mahusiano.
Ndio.
Sijui umenielewa. Sasa na mimi nikazungumza naye akaniambia yeye hana mtu. Kwa mimi nikaona kama advantage kama mwanaume. Si umenielewa? Kwa hiyo sasa mimi nashangaa kuona kitu kama hichi hapa mbele yangu sasa. Na huyu jamaa akanipigia simu.
Ndio.
Akasema kwamba oh, unajua unatembea na mke wangu. Mke wako mke gani? Akanitajia jina lake.
Ndio.
Of course ni kweli anatembea naye.
Ndio.
Lakini mimi yule mwanamke kuniambia kama na mwanaume.
Ndio.
Si umenielewa?
Ndio, ndio.
Na jamaa nimezungumza naye tu kirafiki. Basi haya mambo naomba tutafute siku tuyasuluhishe. Sasa sijajua kama siku yenyewe labda ndo leo ndo kaamua kuwaita na nyinyi hapa kama mashahidi.
Yeah.
Sijui tumeelewana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi hapa nipo kwa ajili ya uweto wake.
Ndio.
Naomba niongee kitu labda hapo. Samahani ndugu yangu. Unajua lengo la huyu jamaa kutuita na sisi mpaka tukaona tukuite wewe, na tungependa pia na huyo dada afanyaje aitwe. Issue iko hivi. Issue sio kwamba tunadhalilishana, ila ni kwamba Sio, haiko hivyo.
unajua huu ni udhalilishaji.
Issue iko hivi.
Iko wazi, ni udhalilishaji.
Issue iko hivi. Huu sio kwamba ni udhalilishaji, lakini kumbuka kuongea kwako wewe kutafanya watu wengi wajifunze kupitia hiki kitu. Wewe unaongea tu mara moja, lakini unakuwa umeokoa watu wengine, watu wewe una uhakika, wanawake wengine wajifunze kwamba kuna madhara kama haya yanaweza kujitokeza. Pia wanaume tuna, yani kuna namna ambavyo tunazidi kuwa aware kwenye hili jambo. Kwa hiyo hatufanyi kwa lengo la kwamba sisi tu tunafanya mradi tu watu waburudike, hapana. Hasa ya lengo hili ni watu wapate elimu. Wakipata elimu hata wanawake pia waweze kufanya kujifunza, kwa sababu mimi hapa ninachokiona hapa mbele kuna mgogoro sasa wa mtoto.
Ile mada ambayo iliendelea ile juzi huko na kina Chike, sasa naona kama itaendelea sasa kwamba tayari mtoto anaanza kujikuta sasa baba nani.
Yeah.
Sasa ikishatokea baba nani, mwisho wa siku tunapata mtoto wa mtaani hapa. Kama ikitokea hawa wawili wamefanyaje, wameamua kukataa wote, hata kuwa na wakumpa, labda kama awepo baba nini mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushushe hiyo tempa, tuongee kwa lengo la kujenga. Sisi tuko tunajenga, sio kwa sababu yake yeye, kwa sababu yeye ameshaharibu, hatumjengi yeye tena. Tunajenga watu ambao ni wengine, ili wajue namna ya kutulia na ndoa zao. Hasa kwa mfano leo imetokea kwake, ndio maana wewe una confidence sana ya kutujibu, lakini huyu kwake ni maumivu, kwa sababu yeye ni mke wake wa ndoa. Vipi sasa mkibadilishana nafasi, wewe ukawepo huku na kwa mke wako wa ndoa, alafu huyu mchepuko ndo kakujazia mimba mkeo, what next bro? Kwa mimi nadhani hapa inabidi tuangalie jambo tunalisolve vipi, na ikiwezekana hata huyo mtoto ampate baba yake halisi. Kwa nilikuwa nakuomba bro, tuongee katika amani kabisa, tuwe marafiki, tuongee kwa amani kabisa.
Sawa.
Kwa brother, mimi nafikiri ameweza ametuelewa vyema, ametuelewa freshi. Na kitu ambacho sisi tulikuwa tunataka tujue brother, kwamba na kama hivyo alivyosema hata yeye mwenyewe pia amefunguka kwamba alikuwa hajui kama huyu mwanamke anaishi na mwanaume. Yeye pia hicho kitu alikuwa hajui. Maana hata brother naye pia hapo anahudumia mimba ambayo haelewi kama ni ya kwake ama sio ya kwake. Kwa mimi naona cha kushauri ama kitakachofanya sisi tuende sawa zaidi ni kumpata muhusika. Umeona eh? Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikasaidia sisi tukajua sasa kwamba yeye mwenyewe haja aseme. Maanake mpaka dakika hii nafikiri mwanamke haelewi kama nyinyi mnafahamiana, si ndio?
Ndio, afahamu.
Hajui.
Afahamu chochote.
Ina maana brother hapo si bado unaendelea kuwasiliana naye kama kawaida hapo, hujawahi Na hujamuonyesha dalili yoyote kama mmegombana, sijui kuna situation ya tofauti.
Kama kawaida. Kabisa kabisa.
Kwa maana yake hata hapa mmoja wenu anaweza akamuita na akaja, si ndio?
Mimi nilikuwa naona huyu sanaishi na wewe hapo.
Wewe si unaishi naye?
Mimi naishi naye ndio.
Basi nilikuwa naona amuite huyu.
Huyu ndo amuite.
Yeah, huyu angemuita.
Eti brother, unaweza kutusaidia ukamvuta hapa akaja. Inawezekana.
Mgongee mafoni hayo basi. Ili tuone
Sasa kama inawezekana ampigie basi.
Yeah.
Ampigie, lakini brother mimi kitu ambacho nakiomba bwana. Tulimalizeni hili jambo lakini kwa njia ya amani sana. Maana yake ni isitokee shari yoyote. Unasoma? Yaani kwamba hata kama atakapofika hapo udada, mmoja kati yenu atakapogundua kwamba labda imebainika kwamba ujauzito sio wa huyu, sio wa huyu, ama huyu akasema wa huyu ama akasema wa huyu, isitokee shida. Tuzungumze tu kwa njia ya amani na jambo tulimalize kiamani mwanangu. Sisi hapo wote ni vijana wanangu, shansoma. Tuliekeni lisawa likae fresh ili jambo. Kwa mwanangu tusaidie mwanangu, mpigie simu, wewe muelekeze hapa Superbite, mimi najua utajua mwenyewe unamvutaje atakuja au vipi? Si inawezekana?
Inawezekana.
Ya, basi kama inawezekana mwanangu tusaidie kufanya hivyo. Mpigie simu mwanangu.
Sasa hivi.
Ya, mpigie muelekeze aje hapa. Wewe angalia namna ya kumdanganya, mseti aje hapa Superbite. Tutakuwa hapa juu hapa. So hapa hapa.
Atakuwa anapajua.
Sawa sawa.
Hapa sehemu maarufu sana.
Ah, jamani, ngoja jamaa ampigie simu bidada, ikiwezekana bidada afike hapa, tuzungumze naye.
Ukimpigia unaweza kuweka loud bro.
Weka loud tumsikie, weka loud tumsikie.
Haina shida.
Weka loud, ongeza sauti tumsikie. Simu inaita jamani.
Halo, Bakijeto wangu.
Niambie churajike.
Mambo.
Poa, shwari.
Shwari, niambie.
Fresh, uko wapi sasa hivi?
Nyumbani.
Sikiliza. Ile issue yako nadhani nishashughulikia. Nafikiri ni muda wa kula bata pamoja na manyoya yake.
Huyo ndo Bakijeto wangu wa taifa. Ehe, nipe habari njema.
Sasa Superbite si unapafahamu hapa?
Superbite Msamvu, kama unakuja Msamvu.
Kama unatokea TANESCO kule unakuja sasa, kama unakuja barabara hii ya Kionda huko.
Napajua.
Sasa kwa nyuma hapo sasa ndo kuna kisehemu fulani hivi cha kupoa.
Sawa,
Nafikiri uje sasa hapa tumalizane.
Poa, ngoja nijiandae, nakuja sasa hivi.
Changamka mama.
Ah, nakuja basi Yesu wangu.
Haina noma mpenzi.
Ah.
Poa.
Bora kanipigia nipate kutoa hiyo hela upate. Umejaa baba.
Unakata kaka, tusikize utamu. Umesikia ya mwisho hiyo?
Kwa oya, kwanza umesikia?
Ya mwisho Ya mwisho kaipigaje?
Kama kituko.
Hamna bwana, tumefurahi. Mimi neno la mwisho limenifurahisha.
Mnafurahishwa na nini hapo sasa? Mnafurahishwa na nini?
Bro, unamuita chukula nani?
Bwana tusamee bwana brother, tusamee, lakini vitu kidogo ambavyo vinafurahisha jamani.
Ndio maana mimi
Nasikia mwishoni hapa amesema afadhali. Nini sijui hela nini kashapata.
Upatu kama upatu si upatu.
Hatari, mambo ya vikoba.
Nyinyi mnaona hiki ni kiburudisho ama ni nini?
Hamna, sio kwa ubaya brother, Sio mbaya tukifurahi.
Naona mnafurahi. Wakati hili ni jambo serious kabisa.
Yeah, sio mbaya tukifurahi. Sasa kutokana na mazingira anakuja, tumsikilizie au vipi?
Ya, itabidi tufanye hivyo.
Ya, Tumsikilizie aje. Baada ya dakika kadhaa tutajua akishafika. Hasa hapa cha kufanya yeye akishafika. Sasa hapa itabidi tutoke hapa.
Hiyo muhimu, yani atakuwa kwanza amkute yeye.
Itabidi tutoke tukajificha hata kule nyuma. Atakaa tu hapa brother peke yake. Kwa mwanangu naona uko mbali sana vise bwana. Rudi bwana mchezoni bwana.
Nyinyi vichekesho vyenu huwa vinafikisha watu mbali.
Ah, sikia sasa brother. Sio kwa ubaya, sio kwa ubaya. O, mwanangu rudi mchezoni bwana, usikae kinyonge mwanangu. Tunalika sawa jambo tutajua tunalifanyia au vipi? Yeah, basi poa jamani, dakika kadhaa ngoja tumsikilizie bidada jinsi anavyokuja, akishafika karibu tunaliendeleza jalamba. Ah, jamani, bidada amewasiliana na mshikaji kwamba ameshakaribia kwa muda wote kuanzia sasa hivi atafika hapa. Sasa sisi hapa tutaki kukaa hapa mwanangu.
Ya, lazima tutoke.
Ya, hapa itabidi akae mshikaji peke yake.
Tutoke na mshikaji sisi wote watatu, afu amkute yeye mmoja.
Ya. Sisi tena kukaa kwa wapi mwanangu? Sisi tukakaa kwa kule.
Hapa sehemu ambapo. Ya, tungeenda hivi, naona kama kuna chobingo hivi.
Yes, ndio kwa kule. Mwanangu relax bwana, naona mwanangu unapoza sana bwana vise bwana. Kila kitu kitaisha ndugu yangu, kila kitu kitakaa sawa.
Mimi naamini analiweza. Kama ameweza kulimudu usiku ule, basi linawezekana.
Tumsikilizie kwanza nani, akishafika basi ataomba kuelekezwa, hatakuja moja kwa moja hadi huko. Anaweza akaja moja kwa moja.
Mwache, tunaenda kule kule, mwache tu aende.
Ah.
Ila nyinyi huu mnaoleta
Mwanetu ametoka mchezoni.
Sio uchonganishi.
Huu ni uchonganishi.
Tutaenda kukaa kwa kule kabisa mwanangu. Ngoja wote tutakuja huko huko kwa sababu hapa si atatukuta. Eh. Blaza mwanangu ametoka mchezoni kabisa. Ah, tutakuja huko huko. Tunakuja huko huko. Mshikaji amepoa mwanangu da. Ametoka mchezoni kabisa mwanangu, umeona? Anatangulia kabisa chimbo. Sasa sijui umpigie maana akasema sasa makakaribia kashafika hapo.
Mcheke.
Sasa si hapa hatujui, sema anaweza akatujua mwanangu.
Ah, si tutoke kwanza.
Tutoke.
Si tutoke.
Ampigie.
Akishatuambia tu iko getini hapo, si ndio tunafanyaje?
Hem, sikia si tutoke mwanangu. Mike sasa tuache mike moja.
Bora. Mike.
Sasa sikia mwanangu msafi. Kameramani ajifiche kwa wapi? Kaa kwa pale alipo kama pozi fulani. We kale pozi fulani lakini asikuone. Kaa pale kwenye kiti. Kula pozi fulani. Anapiga, anapiga.
Ah.
Anapiga.
Halo. Kupiga simu yangu.
Sio. Mpigie. Mpigie au tumsikie anasemaje. Ngoja mpigie tujue. Mose kafika, maana kama alikuwa pale tayari alikuwa kashafika ujue.
Wewe
Eh,
umefika wapi?
niko pa nje.
Okay, hebu Njoo.
Mwambie.
Okay.
Hamna mwanangu, vunga tu, vunga. Wa msafi vunga hapo hapo mwanangu, hawezi kujua hapo.
Achukue vizuri. Usimchukue sisi dina hawa. Msafi njoo, msafi njoo, watakuona njoo.
Sasa changamka baby. Ah.
Wasi ndio yule mwanangu.
Sasa hapa twenzetu Tumalize mapema sasa.
Tutokee.
Tunamwacha na starehe nini sasa mpuuzi. Sasa ni kumuona mtu mwenyewe yani anaonekana ni mtu ambaye atakuwa awe na akili timamu.
Wako twende kabisa.
Zetu kabisa sasa tunasema.
Haina haja kusikizia.
Bro, twenzetu.
Twenzetu mwanangu. Kaka mkubwa amani mwanangu. Wao vipi? Amani. Anda habari. Uko poa?
Kuna nini?
Uko fresh?
Utajua mwenyewe.
Hiyo chukua. Karibu bwana brother, tukae, karibu tukae. Relax brother, tukae tuzungumze. Sisi anakuaje? Uko poa?
Kwa nini umeniita hapa? Kwani hujui kama huyu mimi ni mwanaume wangu?
Kuhusu mtoto.
Mtoto yupi?
Unajisema data. Wewe. Huu wito ni kwa ajili ya hawa mabwana pamoja na huyo jamaa. Sasa hebu wasikilize wanachokizungumza, then tutarejea.
Mimi sina cha kusikiza. Ninachojua huyu ni mwanaume wangu, full stop.
Oho, alafu mimi?
Kwa hiyo unataka kusemaje? Yaani wewe ni nani?
Oh.
Kwa hiyo umeniitia waandishi wa habari waje watuhoji hiki kitu, sio?
Sikiliza wewe kahaba. Wewe una mwanaume alafu unaniona mimi kama punguani, unanizungusha zungusha tu. Si umenielewa? Sasa mimi
Nimekuheshimu sana. Nimekuheshimu sana. Usimuite kahaba mke wangu. Usimuite kahaba mke wangu.
Ah, sasa msipani bwana. Msipani kwa sababu Sikia, Sikia brother.
Sasa mimi ndo nataka paniki. Sasa mimi ndo nataka paniki. Sikia, kunipandishia sauti eti unaletea unaletaje ubelevu?
Sikia, toka mwanzo, sikia, sikia.
Kwanza mimi huyu simjui kabisa.
Mbona mimi nimekukaushia hapo unataka kuleta ubeberu?
Brother, Sikia, toka mwanzo tumezungumza. No, hapana, hapana.
Unazipiga hapa.
Tusifike huko, tusifike huko. Tusifike huko kwa sababu tumeanza vizuri, tuzungumze, tujakubaliana hivyo jamani.
Kubaliana. Naomba
Umeona anachachamaa, anachachamaa nini?
Mkubwa, sikia.
Anachachamaa, unanichachamalia.
Sikia, sasa dada ndo kwa sababu yenyewe kugombana.
Unanichachamalia. Sababu
usitumie hizo lugha.
Usigombane kwanza, tuzungumze kutoka mwanzo kwa sababu toka mwanzo tulikuwa tumepoa, tumepoa fresh.
Wewe piga na kahaba wako wote na waunganisha, maana mnijui.
Mimi sikujui wewe.
Unijui wewe umejia nini hapa? Ukahaba una hata memori wewe.
Brother, brother. Shusha jazba brother, tuzungumze. Tuzungumze.
Naomba tulimalize hili jambo.
Tulimalize jambo jamani, bila mzozo.
Malaya huyo.
Tulia bwana kamkubwa bwana, mambo yasiyo mengi jamani.
Mimi sio malaya, malaya ndio
Oh, ungenivulia kama wewe sio malaya ungenivulia.
Punguza kwa maneno basi.
Tusitumie maneno magumu. Lengo tunataka tujenge hili jambo.
Kujenga wapi jamaa ndo anaharibu huyo. Na mimi nilijua mnaletaje kamera hapa? Mnaletaje kamera? Mnaleta kamera. Mnachukulia kiwepesi.
Sikiliza.
Mnachukulia maisha ya watu kama ndo sehemu ya
Wewe wewe jamaa.
Tutakuwa tufiki mwisho jamani.
Yaani wewe ndo nakutamani.
Tutakuwa tufiki Tutakuwa tufiki mwisho jamani, tuzungumze kilichotuleta.
Yaani wewe ndo nakutamani.
Yaani sikiliza, sikiliza mwanangu.
Yaani mimi haya maisha ndo nataka.
Unasemaje?
Tuacheni ibilisi wanangu. Tuacheni ibilisi.
Nimekutafuta siku zile. Nimeongea naye peacefully. Unifahamu, sikufahamu. Alafu leo
Ndio maana nasemaje? Yaani kama tu toka ulivyoanza tulikuwa tunazungumza kwa amani.
Hebu sikilize.
Wewe.
Tuzungumzie jamani, tulimalize jambo.
Nijiheshimu vipi?
Wewe ni malaika wangu na kutumia ninavyohitaji.
Eti unanitumia unavyohitaji. Ulikuja na upumbavu wako na usitegemee kama simpendi mume wangu. Nampenda sana.
Ulinikubalia nini sasa?
Nikubalia
Punguani wewe. Kwa ushamba wako. Mbona ulikuwa unanipa sasa? Ulikuwa unanipea nini?
Nini nilishai kukupa? Nini?
Sikia, sikia, sikia. Ah, no, sikia, sikia.
Unajua, umesikia?
No, no.
Wewe, wewe kenge.
Wewe blaze. Wewe sikiliza.
Kwa ile
Kai sana wewe kenge, wewe ni kenge tu.
Mkubwa. No, sikize.
Yaani wewe ni kenge tu. Yaani hapo nakufuata na kuunganisha wewe na malaya wako. Nawapeleka sero mbwa nyie.
Mzee, acha hizo bwana. Mzee, acha hizo. Acha hizo.
Kwa hiyo mmeleta kamera kwa ajili ya haya mambo. Si ndio? Mmeleta kamera kwa ajili ya video Sasa video
Oa, oa. Oa, nani, nani? Oa, nani?